Hapa tulipo tuko kwenye kijiji ambacho ni wazalishaji wakubwa sana wa viazi. Hapa kuna mambo matatu ambayo sisi ni changamoto kubwa hapa kwenye sekta ya kilimo, si ndio ndugu zangu? Changamoto yetu ya kwanza ni bei ya mbolea kupanda juu. Waniambia bwana, mbolea imepanda nini? Bei. Lakini viazi pia vimeshuka. Lakini ya tatu, Mheshimiwa Waziri, changamoto ambayo inatusumbua hili jimbo la Makete lote na hata nje hapa na hata kwenye kijiji hiki ni swala la lumbesa. Ni Tanzania peke yake ndio tunauza viazi kwa kukadiriana. Kuna lumbesa nyingine ananizidi hadi mimi urefu. Tukasema sasa ili kumaliza kero hii tuweke selling point, kwa maana tuwe tuna sehemu ya kuuzia, wakulima wakifika pale wamalizane na mfanyabiashara, kwamba tunapima kwenye mizani. Sheria inasema kilo 100 ndio sawa sana gunia moja.
Serikali ya Mama Samia haiwezi kuwaacha, lakini tatizo la lumbesa hatuwezi kuletea masharti wilaya ya Makete peke yake au mkoa wa Njombe peke yake. Tutakutana pamoja na Wizara ya TAMISEMI, tutakutana pamoja na Wizara ya Viwanda na Biashara, ili sote tuweke utaratibu wa wazi wa kupiga marufuku marumbesa katika mazao ya viazi mviringo na mazao mengine. Kuanzia msimu ujao tutatoa maelekezo na halmashauri zote tutaziagiza ziweke vituo vya kuuzia mazao na ziwe zina mizani katika vituo. Wakulima wapeleke mazao hapo, yapimwe, yauzwe kwa kilo. Hawa wanaobeba rumbesa wajue mziki ule unaishia sasa. Hii ndio awamu ya mwisho. Jambo jingine, sasa hivi bei ya mbolea imepanda. Imepanda sana. Leo hapa kwenu bei ya mbolea ni shingapi? Laki mpaka 120,000 kuna baadhi ya maeneo. Swala la kupanda kwa bei ya mbolea sio swala la Tanzania peke yake, ni swala la dunia nzima. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa maelekezo kwa Wizara ya Kilimo na Wizara ya Fedha. Sasa hivi wataalamu wamekaa wanachakata na kuja na mpango wa namna gani tutalitatua hili tatizo. Sio muda mrefu kauli ya serikali itatolewa. Kuhusu miche ya parachichi nimelichukua, naombeni mniachie nikalifanyie kazi. Sawa? Kama tunagawa miche ya michikichi, tunagawa miche ya korosho, tutaweza kutafuta suluhu ya kuwaleteni miche ya parachichi. Naombeni mtuachie, tutatafuta njia.
Habari njema kutoka Siyuti Link Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania mwenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na utalipa kwa awamu mbili. Mradi upo kilomita 2 kutoka Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali, shule za serikali, barabara zinapitika, nyumba za ibada zipo karibu, eneo lipo tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri kwa mipango miji. Ukubwa wa viwanja ni futi 40 kwa 50. Utapatiwa nyaraka zote za serikali. Tupigie nambari ya simu ya 0658993090 au 0693784910. Utatupata pia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja, Siyuti Link Tanzania. Usafiri ni bure kila siku mpaka saiti. Siyuti Link Tanzania, timiza ndoto zako.